Urusi imezindua shambulizi kubwa la ndege takribani 267 huko nchini Ukraine saa chache ambazo zimekwisha kupita siku ya leo Februari 23 ya mwaka 2025, ambako Urusi iliweza kuzindua shambulio lake kubwa zaidi la ndege zisizo na rubani usiku kucha, yani usiku uliopita, tangu kuanza kwa uvamizi huo kamili, huku ndege 267 zikiingia kwenye anga ya Ukraine. Msemaji wa jeshi la wanahewa la Ukraine anayefahamika kama Yuriy Ihnat amethibitisha hivyo kuhusu taarifa ya mashambulizi ya Urusi katika nchi hiyo. Milipuko ilisikika kote nchini Ukraine ikiwa ni pamoja na jiji kuu la Kiev ambapo vifusi vya ndege zisizo na rubani zilianguka katikati ya mji mkuu na wilaya zingine jirani. Ameyasema hayo mkuu wa jeshi la Kiev anayefahamika kama Timur Tkachenko, ambapo kikosi cha ulinzi wa anga cha Ukraine kiliweza kudungua ndege zisizo na rubani takribani 138 huku pia ndege zisizo na rubani 119 zikipotea katika maeneo kadhaa nchini humo. Ingawa hakukuwa na taarifa za majeruhi huko Kiev hadi muda kuchapishwa kwa taarifa hii, lakini watu takribani watatu wameripotiwa kujeruhiwa katika Oli ya Odessa baada ya moto kuzuka katika nyumba makazi. Ameyasema hayo mkuu wa kijeshi kutoka Odessa anayefahamika kama Olehi Kiper. Kando na mashambulizi ya ndege zisizo na rubani, pia vikosi vya Urusi mapema kabisa viliweza kurusha kombora huko Zaporizhzhia nchini Ukraine, ambako mwanamke mwenye umri wa miaka 53 aliweza kujeruhiwa baada ya makombora ya Urusi kushambulia maeneo ya makazi na kusababisha moto katika eneo hilo. Shambulizi baya zaidi lilitokea pia Kryvyi Rih, wilaya Dnipropetrovsk, ambapo kombora lilisababisha mtu mmoja kuuawa na kujeruhi wengine watano. Pia shambulio hilo lilisababisha uharibifu mkubwa kwa miundombinu ya kiraia ya jiji hilo, ikiwa ni pamoja na majengo 12 ya ghorofa, miundombinu, nyumba wazee pamoja na kanisa. Mgomo huo pia ulisababisha uharibifu wa majengo ya kijamii na viwanda, kituo cha mafuta na magari mengi katika eneo hilo. Usiku uliotangulia pia shambulio la ndege zisizo na rubani za Urusi ziliweza kusababisha mwanaume mmoja kuuawa katika mkoa wa Kiev ambako majengo kadhaa ya raia yaliharibiwa katika jiji hilo ikiwa ni pamoja na jengo la ghorofa na kituo cha elimu katika eneo hilo. Na kukumbusha kwamba taarifa hizi za kivita kutoka Urusi na Ukraine kutoka mstari wa mbele wa kivita unaweza ukazipata moja kwa moja kabisa kutoka mstari wa mbele wa kivita kupitia grupu letu la habari na matukio ambalo ni la WhatsApp. Unaweza ukajiunga na kupata taarifa hizi za matukio moja kwa moja kutoka mstari wa mbele kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 kwa muda wa siku 30 kupitia nambari ya Tigo Pesa kwa zamani, kwa sasa ikifahamika kama Mixx by Yas, ambayo ni 0679619650, yani 0679619650. Unaweza ukajiunga sasa pia kama utawiwa kupata taarifa na matukio haya ya kivita moja kwa moja kutoka mstari wa mbele wa kivita kupitia grupu letu la WhatsApp, ambako pia huko unapata taarifa hizi na matukio moja kwa moja kutoka mstari wa mbele wa kivita kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 pia kupata taarifa hizo na matukio hayo. Na mara baada ya kukamilisha malipo hayo, basi pia unaweza kunitumia meseji kwa njia ya WhatsApp ya neno niunge, nami moja kwa moja nitakuunga kwenye grupu letu la habari na matukio ya kivita kutoka mstari wa mbele wa kivita. Taarifa nyingine, nje na mashambulizi ya Urusi huko nchini Ukraine usiku kucha uliokwisha kupita, imeelezwa kuwa pia mchakato wa Ulaya kuhusu kutuma wanajeshi wa kulinda amani huko nchini Ukraine bado unafanyiwa kazi, na siku ya leo taarifa muda huu imeeleza kwamba tayari pia Uingereza na nchi ya Ufaransa zinatayarisha mpango wa kupeleka hadi walinda amani 30,000 huko nchini Ukraine, ikitegemea kama Moscow na Kiev zitafikia usitishaji mapigano The Wall Street Journal wameripoti siku ya jana wakiwanukuu maafisa Ulaya ambao pia halikuweza kuweka wazi kuhusu undani wa kile ambacho pia wamekizungumza kuhusu Ufaransa na Uingereza kutuma wanajeshi kwenda huko nchini Ukraine. Hata hivyo, mpango huo unategemea kumshawishi rais wa Marekani Donald Trump kujitoa katika nafasi ndogo ya kijeshi ya Marekani. Ripoti hiyo imesema hivyo wakati pia Washington imekataa kutuma vikosi vyake nchini Ukraine, ambako pia Uingereza na Ufaransa zinatumai Marekani itakubali tu kutoa usaidizi muhimu kwa kikosi kidogo, hasa linapokuja suala la ulinzi wa anga, vifaa na ujasusi kwenda nchini humo. Maafisa Ulaya waliohojiwa na jarida hilo walisema ya kwamba bila kuungwa mkono na Trump, mpango wa Ulaya wa kutuma walinda amani unakabiliwa na njia ngumu zaidi. Jeshi la uhakikisho linalotarajiwa lingeundwa kimsingi na wanajeshi wa Uingereza na Ufaransa na lingezingatia kulinda miundombinu muhimu, miji na bandari badala ya kuwekwa mstari wa mbele na Urusi. Kipengele kingine pia cha ramani ya barabara itakuwa utumiaji hai wa ndege zisizo na rubani na satelaiti kufuatilia kufuata kwa Urusi kwa uwezekano wa kusitisha mapigano dhidi ya nchi hiyo. Ripoti za awali za vyombo vya habari zilisema ya kwamba wakati Uingereza na Ufaransa zimekuwa watetezi wa kupeleka wanajeshi Ukraine kwa muda mrefu, wanachama wengine pia kadhaa wa Umoja wa Ulaya wamesitisha kulipokea wazo hilo kwa makini zaidi. Aidha, Kiev pia ina mashaka ambapo Mikhail Podolyak ambaye ni mshauri wa kiongozi wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alisema Ijumaa wiki hii ya kwamba kutumwa kwa vikosi vya nje vya kulinda amani hakuonekani kuwa jambo la kweli kwa sasa, na alipendekeza kwamba waungaji mkono wa Magharibi kwa Kiev waongeze matumizi yao ya ulinzi badala yake. Zelensky pia hapo awali alidokeza kwamba Ukraine inaweza kuhitaji hadi wanajeshi 200,000 wa Ulaya kudhamini makubaliano yoyote ya amani na Urusi, huku ripoti za vyombo vya habari vya Magharibi zikisema ya kwamba kukusanya jeshi kama hilo itakuwa changamoto kubwa kwa nchi za Magharibi. Wakati huo pia, waziri wa mambo ya nje wa Urusi anayefahamika kama Sergei Lavrov amekataa vikali kutumwa kwa wanajeshi wa NATO huko nchini Ukraine na kidai ya kuwa ni jambo lisilokubalika kabisa. Na Moscow pia imesema ya kuwa uwepo wote wa kijeshi wa kigeni utazingatiwa kuwa lengo halali. Mwezi wa 11 mwaka uliopita pia huduma ya ujasusi ya kigeni ya Urusi maarufu kama SVR ilisema ya kwamba Magharibi inaweza kujaribu kuchukua Ukraine chini ya kivuli cha kupeleka walinda amani, ambako SVR ilidai ya kuwa mipango hiyo inaweza kuhusisha kupeleka hadi wanajeshi 100,000 nchini Ukraine na kuigawanya nchi hiyo katika maeneo manne makubwa ya ukaaji.